Kweli mimi ni mtu ambaye nimebarikiwa sana na kwaya ya Kurasini. Tulipokuwa mimi na miaka 40, kwa hiyo imefanya kazi, nina miaka 45, hii kwaya imefanya kazi kwa miaka 40.
Amen.
Yaani miaka 5 tu mimi naizidi hii kwaya. Kwa hiyo ni kwaya ambayo imetubariki sana. Na kwa kweli imefanya kazi nzuri ya utume. Nimemsikiliza vizuri sana Pastor Malekana alipokuwa anazungumza, amesema mambo makubwa sana. Tuweke mawe hapa duniani kwa ajili ya watu wengine, ili maisha ya watu wengine yawe bora zaidi. Ametoa mfano wa nzi na mbu. Amezungumza kwamba mbu anaishi siku 7, lakini anaacha impact. Kwa hiyo duniani hapa it's not about the duration, it's about the impact. Impact ya maisha unayoyaacha. Unaweza ukaishi siku 10 tu duniani au miaka 10 tu, lakini ukaacha dunia iko mahali salama sana kwa ajili ya watu wengine. Sisi tumebarikiwa nchi nzuri sana. Na amezungumza pia kuhusu watu wa Denmark ambao wako 2000. Mimi wanasikiliza sana mambo na yatafakari kwa kina sana. Kwa nini wao wanaweza kutoa kuliko sisi? Kwa nini wao watusapoti sisi? Sio kwa sababu wana uchumi mkubwa sana, sio kwa sababu wana nchi nzuri kuliko ya kwetu, ni kwa sababu maisha yao yameadvance. Na sisi struggle tunayofanya duniani hapa ni kufanya maisha ya watu wengine yawe bora zaidi. Tuna nchi nzuri, lazima tuifanye iwe mahala pazuri zaidi kuishi. Kwa ndugu zangu, mimi nimefurahi kushiriki na nyie, na mimi nitaweka jiwe. Ya, japo kwa kushtukiza, lakini nitaweka jiwe. Na mimi na mama yangu na wadogo zangu tutachangia shilingi milioni 2.
Amina.
Na nitaweka milioni 1 hapa hapa, na tuko na naibu katibu mkuu wa chama chetu pia, ndugu Amani Gorugu. Amani, ungekuja hapa wakuone. Amani yeye sio msabato, lakini amekuja kwa sababu hii kwaya imembariki sana.
Amen.
Tuko na mkurugenzi wetu wa chama pia wa masuala ya uwekezaji, Leonard Magere, yeye ni msabato kama sisi.
Amen.
Na wote wametaka, sijui kama Amani unataka kusema au mpaka ujiandae uweke kimya kimya. Kwa hiyo ndugu zangu, tumefurahi, lakini ninataka kusema jambo moja la muhimu sana, Pastor, ambalo mimi linagusa sana maisha yangu. Binadamu hapa duniani, mtu mmoja ndiye alifanya uvumbuzi wa vitu tunavyovitumia kama umeme. Ni mtu mmoja, ni wazo la mtu mmoja. Mtu mmoja ndiye alifanya uvumbuzi wa ndege. Mtu mmoja ndiye alifanya uvumbuzi wa magari tunayotumia kusafiria na kila kitu. Wasabato, tusinyamaze tunapoona maisha ya watu yanapotea kwa njia ambazo hazikubaliki. Kwa sababu inawezekana mtu mmoja ambaye anapotezwa leo angezaa mtoto akavumbua dawa ya ukimwi na akasaidia dunia. Inawezekana mtu mmoja ambaye anapotea katika mazingira ambayo hayakubaliki, na hii ni kazi ya utume, ni kazi ya Mungu kupigania maisha ya watu. Mtu mmoja anayepotea inawezekana ndiye akazaa mtoto akavumbua dawa ya kansa na akaokoa dunia. Kwa hiyo tusinyamaze. Mungu awabariki sana. Nimefurahi, naomba Amani useme neno kwa kifupi na Leonard,